Habari ndugu wapendwa, unaoona hapo ni mti maarufu, mti mkubwa, mti unaitwa mbuyu. Mti huu una faida nyingi, una mambo mengi, ila nataka nikupe faida kubwa ya kuvuta mali au kupata mali kupitia mti huu wa mbuyu. Namna gani unaweza kufanya? Kwanza kabisa, kama ndio kwanza unafuatilia ama wewe unanifuatiliaga, basi naomba usubscribe kwenye chaneli yangu na pia ushare kwa wengine na kucomment, ili ninapo posti kitu chochote inakuwa ni rahisi kukufikia na kuwafikia wengine. Huo ndio upendo. Mimi nafanya haya kwa upendo kwenu, na nyinyi muwe na upendo kwa wengine, na nyinyi muwe na upendo kwangu vile vile. Ndugu yangu, hii nakupeni kama zawadi, japokuwa ni kitu kikubwa ambacho kukitoa bure bure inahitaji moyo, lakini mimi nawapeni kama zawadi ndugu zangu. Mbuyu kweli ni mti ambao una majini, na mbuyu ni mti mkubwa, mbuyu ni mti maarufu, na mbuyu ni mti ambao kweli unaweza ukapata mali kupitia huo mbuyu. Sasa namna gani unaweza ukapata mali kupitia mti huu? Cha kufanya ni kwamba andaa vifuatavyo. Andaa mchele wastani kama kilo 1. Andaa marashirozi, andaa miski mafuta nyeupe, andaa udi kama ulivyoziona hapo nyuma, udi zile nyeupe. Bwana, andaa jogoo mweupe anayewika. Ehe, andaa kitambaa cheupe, andaa perfume nzuri ya kunukia. Alafu we mwenyewe uandae nguo yako nyeupe, kama ni kanzu, kama ni gauni. Alafu unajipulizia hayo manukato unukie vizuri. Alafu andaa pesa za sarafu 7 na pesa za noti zisizopungua 50,000 mpaka laki. Vyote unakwenda navyo kwenye huo mti wa mbuyu. Ukiukaribia unaanza kubisha hodi mara 3 au mara 7 na kuzungumza shida zako na kusema ulivyokuwa navyo, nimekuja na zawadi hizi, naomba zawadi hizi ziwe kama faida na manufaa kwangu. Enyi majini mnaomiliki mti huu, viumbe mnaomiliki mti huu, nimekuja mimi nina shida. Unazungumza shida zako kisawasawa. Alafu unausogelea ule mti, ukifika kwenye shina, basi chimba shimo mithili ya kaburi, liende chini usawa magoti, alafu kule chini utengeneze mwandani, alafu andaa zile reli kama unataka kuzika. Ukitoka hapo basi nuizia vizuri kabisa kwamba mizimu majini ya mti huu leo na kukabidhini muingie kwa kiumbe huyu, na mimi nataka huyu akaniletee mali, akaniletee utajiri. Basi ukitoka hapo unamfunga yule kiumbe, unamweka pale mwanandani, alafu unamzika, unaweka zile reli, unaweka majani, unaweka mchanga, alafu juu yake unaweka zile pesa za noti. Ehe, ukitoka hapo zile pesa unaziweka kwenye kitambaa cheupe, alafu unafunga, unatia mchanga. Kama unaweza ukachukua kichungu ukaziweka kwenye kichungu, alafu unarudisha mchanga mpaka juu kama kaburi. Ukitoka hapo unaweka udi 4. Sehemu zile za mashahidi zile unaweka udi zako 4 na katikati unaweka udi. Ukitoka hapo basi zile udi zingine unazichomeka kwa nje, udi 7 zina kama nataka kuzunguka ule mti. Wakati huo umeshapika ule wali, alafu wali ule unauacha pale kwenye sahani, alafu unaondoka. Kama unaweza kulala utalala hapo hapo, kama huwezi basi ondoka, ila kila siku unatakiwa uende pale ndani ya siku 7. Ukifika pale unanuia shida zako, unazungumza, unawasha zile udi. Kila siku ukienda unawasha zile udi. Nataka hizi pesa, hizi mali nilizoziacha hapa nipate mali mara elfu yake, mara milioni yake kwa hizi nilizoziacha hapa. Basi ukitoka hapo, baada ya siku 7 unafukua zile pesa unarudi nazo nyumbani. Ukifika unatafuta chumba kitupu ambacho hakina kitu chochote. Unatandika kitambaa, zile pesa unaziweka pale, unazizungushia udi 7, alafu unazipulizia marashi manukato yale. Alafu unafanya hilo zoezi mpaka siku ambayo yule kuku kule atakuwa ameoza, amebaki mifupa ile, basi utaenda kumfukua, alafu mambo mengine yatakiwa yaendelee hapo sasa. Ukishamfukua tayari, basi unahakikisha unapata ile mifupa mifupa yake yote, Ukifika nyumbani ile mifupa utaitwanga vizuri, inakuwa laini kabisa. Alafu kisha lainika vizuri, basi unachanganya na zile, unachukua zile udi za kunukia zile nilizokuelekeza, unazitwanga pamoja. Unachukua ubani maka unachanganya pamoja. Alafu baada ya hapo sasa, basi ushaandaa chumba chako kizuri, ushaandaa, ushatandika zile sarafu, pesa umeziweka pale kwenye kitambaa. Utakuwa unamalizia sasa zoezi lako siku ile baada ya kuchukua vile vitu, baada ya kuviandaa tayari, basi utaandaa zoezi lako sasa ili kuweza kupata hicho unachokitaka, hizo mali unazozitaka. Lakini ndugu yangu, ili kupata zaidi, hapo juu kuna namba zangu za simu, basi nipigie simu ili niweze kukuelekeza zaidi. Utapata faida zaidi na nitakupa faida hiyo bure. Namna gani unaweza kufanya hizo pesa unazitumiaje, nitakupa hiyo faida kwa upana zaidi. Ama unapokuwa una comment pale kwamba tunahitaji uendelee kutuelekeza, basi nitakuelekezeni. Lakini nachotaka msubscribe, kushare pia na kucomment, kwani mnapokuwa mna share kwa wengine, basi somo hili wanalipata watu wengi sana. Kwa hiyo asanteni, karibuni ndugu zangu.